2a, Bwana nimesikia habari zako nami naogopa. Lakini kuna jambo la tatu, njaa ya kutaka uamsho katikati ya majira na kizazi chake. Njaa ya kutaka uamsho katikati ya majira na kizazi chake. Njaa ya kutaka uamsho katikati ya majira na kizazi chake. Habakuki 3:2b. Habakuki 3:2b pale, fufua kazi yako katikati ya miaka. Njaa ya kutaka uamsho katika majira na kizazi chake. Njaa ya kutaka uamsho katika majira na kizazi chake. Habakuki 3:2b, lile neno fufua kazi yako katikati ya miaka. Amsha. Biblia ya Kiingereza ni King James, ni New King James Version ile pale. Inatumia neno revive. Inatumia neno revive. Amsha tena, amsha tena, uisha tena. Na naomba wakati unautaka uamsho, Mkristo mzuri wa kanisa hili la Baraka hapa TAG Ubungo, usianze kwanza kuangalia wengine, usianze kwanza kuangalia kundi la watu wengine, usianze kutafuta kuangalia kanisa jingine. Na tamani unapoudai uamsho, unapoutaka uamsho, jiangalie kwanza wewe, maana uamsho hauanzagi na watu wengi. Uamsho huo unaanza na mtu mmoja aliye tayari, na huyo mtu amekaa kwenye kiti sasa hivi. Kwa hiyo unapoulilia uamsho, udai uamsho kwenye umbali wa kujitazama kwanza wewe kabla ya kuwatazama wengine. Baba, fufua kazi yako ndani yangu. Baba, amsha kazi yako ndani yangu. Baba, uisha nguvu zako ndani yangu. Nasikiliza, iko hivi, hauwezi ukawapa watu kitu usichokuwa nacho, si ndio jamani? Tunatoa tulicho nacho, tunatoa tulicho nacho. Kwa hiyo kabla hujaanza kusema uamsho kwenye familia yako pale ndani, kusema uamsho kwenye idara ambayo labda unaongoza, iwe ni WWK, iwe ni CMF, iwe ni watoto, iwe ni umisheni, popote pale, ni lazima huo uamsho kwanza uwe ndani yako wewe. Sema amina, watu wa Bwana. Katikati ya miaka, fufua tena kazi yako, amsha tena kazi yako. Na hili ni wiki la kuamsha tena vilivyokufa ndani. Hili ni wiki la kuuishwa. Hili ni wiki la kutengenezwa tena. Hili ni wiki la kutembelewa tena. Mtu mmoja akaniuliza, Pastor Mahenge, we mbona hauchoki? Kwa nini hauchoki? Yaani anaweza kaniona nipo kwenye maombi ya siku hata 40 na ubiri makongamano huku kule kule, nimefunga kwa nguvu ile ile bila kuchoka. Anauliza, kwa nini wewe uchoki? Mimi nikihubiri kama wewe hivyo naweza nikalala hoi. Namwambia hapana, kinachonifanya nisichoki ni hii njaa ya kutaka Bwana atembee kwenye kizazi changu, ni hii njaa ya kutaka Bwana atembee kwenye majira yangu. Watu wazuri wa Ubungo, mnao mlango mpana ulio wazi kwa ajili ya uamsho. Hebu anza kumwambia Baba, nautaka uamsho kwangu kwa viwango vya juu, lakini nautaka uamsho kwenye nyumba yangu. Ile nyumba yako igeuke iwe ni kituo cha madhihirisho. Ile nyumba yako igeuke iwe ni kituo cha miujiza. Ile nyumba yako igeuke iwe ni kituo cha matendo makuu ya Mungu aliye hai. Familia yangu ni familia ya watu 12, nalea watu 12 pale nyumbani kwangu. Dar es Salaam, Dar es Salaam sio familia ndogo. Watu 12 ambao unawahudumia kwa kila kitu. Wanaosoma basi unawalipia ada, wa nini na mazingira yote wako pale. Moja kati ya principles ambazo hazivunjiki, hazitenguki, nadhani mpaka anaingia kaburini, ile nyumba hauli chakula cha usiku bila kuomba. Hautaki unalala njaa. Na chakula wanakula baada ya ibada. Na ile ibada nimewawekea mkakati pale kwamba maombi mmeomba dakika chache sana, ni nusu saa. Kwa hiyo wana ibada ya dakika 45.
Wana dakika 5 za kuimba, wana dakika 10 za kusoma neno na kutafakari, wana dakika 30 za maombi ya nguvu. Hiyo ni nani stop? Hiyo uje nani, uje nani, uje nani? Maana kila nyumba zina utaratibu wake. Hautaki unalala njaa. Hiyo babangu, hata mchungaji wangu wa vijana, ukija pale ibada kwanza ndio unakula. Bila ibada hauli, unalala hivi hivi njaa. Sasa mwanzoni waliona kama mateso, waliona kama namna gani, lakini kupitia ile pale, sijitukuzi kwa ajili ya madhabahu, namrudishia Yesu utukufu. Na kijana wangu mmoja yuko hapa, navyoyasema haya, yeye ni shuhuda wa ile nyumba. Wakati fulani ni kama moto, wakianza kuomba wale watoto mle ndani, pakianza kuchafuka pale ndani ni hatari pale. Wataomba, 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 wanaopita nje wanahisi kama siku na nini kinaendelea ndani. Ilianza kiugumu ugumu, ilianza kitabu tabu, lakini unayafahamu haya mambo ya rohoni yakishauvaa utu wa ndani wa mtu, au tamani kuacha hata mara moja, kwa jina la Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Na wakati mwingine nikiona yamepoa poa yale maombi, nikiona yamepoa poa, yameingiliwa na mafua mafua, huwa nawaingizia prayer point ambazo najua wataomba tu. Sasa nikamwambia sasa kuna giza naliona usawa wa nyumba hii, ni giza nene, wala hata ulioni giza, unawachokoza tu hapo. Ukijasema hivyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatangaza iwe nuru, iwe nuru. Mimi ndani nacheka, nawaambia je, nitaka kidogo mshtuke, nitaka muamshe amshe kidogo hapo. Mimi nakuombea pale kwenye nyumba yako, hata kama ibada zilikuwa zimekufa za nyumbani, zianze tena. Yale maombi kwenye sebule yako, yale maombi kwenye chumba chako yarejee tena. Kama unapokea sema amina kwa jina la Yesu. Yarudi tena pale ndani. Hebu piga picha kwenye kanisa letu hili zuri la babangu Mlokozi hapa ndani. Nyie nadhani mnaweza mkawa hata zaidi ya 1000 hapo na kitu na kuendelea. Sijajua sana takwimu yenu, lakini najaribu kukisia tu, yawezekana hata elfu ngapi, elfu ngapi, elfu ngapi, elfu ngapi huko mmefika kwa utukufu wa Bwana. Sasa piga picha, tuwe na familia 500 tu, familia 500 tu ambazo kabla ya kulala lazima kwanza moto uwake. Ili kanisa linakuwaje? Ili kanisa linakuwaje? Si panabadilika hapa? We piga picha, nyumba ya kwa mama Tumpe fire, nyumba ya mama Neema fire, nyumba ya mama Mwakilasa fire, nyumba ya mama Solomoni fire, nyumba ya Kiando fire, kule kwa Sanga fire, si kule kwa Mtasha fire, si kwa Kiwia fire, yani kote fire. Mkitua hapa, mbona panakuwa pepesi tu. Kuna wakati fulani hapa panakuwaga pazito kwa sababu hatuna utamaduni wa maombi nyumbani. Hatuna utamaduni wa kuwashawasha moto nyumbani.